Jina langu ninaitwa Flaviana Ndianabo, ni mtafiti kwenye mradi wa TRADE Hub, hasa kwenye zao la soya. Nilikuwa naangalia kuhusiana na ufanisi kwenye uzalishaji pamoja na uchaguzi wa masoko ambayo ilifanyika katika mkoa wa Ruvuma, ambao kwa kiasi kikubwa kwa Tanzania ulionekana na uzalishaji mkubwa. Utafiti huu ulifanyika mwaka 2020-2021 kwenye kipindi hicho cha uzalishaji, na tulikuwa tunaangalia, je, gharama ambazo zilikuwa zinatumika kwenye uzalishaji zinawapa faida? Yaani mwisho wa siku wanapofika kwenye upande wa kuuza, wanachokiuza wanapata faida kutokana na uzalishaji wanaofanya au wanafanya tu? Na ukizingatia zao la soya limetawaliwa na wakulima wadogo wadogo kwa Tanzania, lakini pia wao wakulima wadogo wadogo uzalishaji wao ukawa ni haukidhi mahitaji, kwa sababu kwa mahitaji tu ya ndani tunahitaji kama tani 150,000, ambao hizo tani ni kwa ajili ya mahitaji ya malisho ya wanyama, hapo ni nje na chakula. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa, lakini pia soko la nje linahitaji. Kama tunavyojua mwaka 2020 China ilitaka kununua soya Tanzania kutokana na wanaitumia sana soya kama China. Kwa maana hiyo soko la nje linahitaji, soko la ndani linahitaji, lakini uzalishaji ukawa ni kwa kiasi kidogo sana, ambapo tunaangalia kama kwa kawaida uzalishaji ni kama tani 4,000 kwa Tanzania, lakini pia uzalishaji wenyewe unatumia kwa eneo ni kiasi kidogo, ni kama 0.66, ambayo ni kiwango cha eneo kwa wastani. Kwa maana hiyo kwa kawaida ikaonekana kwamba kuna changamoto, uzalishaji ni mdogo, uhitaji ni mkubwa. Hivyo nikawa interested, nikatamani kufanya huo utafiti nipate kujua, kwa sababu kama ni zao ambalo lina faida, linaonekana lina masoko, ina maana faida yake ipo, lakini uzalishaji wake ukawa kidogo. Utafiti huu niliufanya kwa wakulima 122 kwa kuwauliza maswali pamoja na majadiliano ya pamoja. Lakini pia utafiti huu uliangalia sana sana gharama, lakini pia uliangalia uchaguzi wa masoko. Ni kipi ambacho kinamsukuma mkulima ili aweze kuchagua soko fulani? Na ikaonekana kwamba wakulima takriban 85 wanachagua katika wale 122 wanachagua kuuza soya kwa wachuuzi wadogo wadogo. Yaani mtu anayekuja anataka kilo 1, kilo 2, kilo 5, sio kwa kiwango kikubwa. Wakati mkulima ana fursa ya kuuza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ambao kwa kiserikali unaonekana ni mzuri, na kama ulivyo mfumo unawatafutia wateja ambao wana faida, lakini pia wana mahali pa kutunza. Lakini pia wanavyopeleka bidhaa zao mahali pale kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani zinapimwa na kwa kiwango na thamani ya kitu ya zao ambalo linakuwepo umelipeleka mkulima. Kwa hiyo mfumo ni mzuri, lakini ikaonekana kwamba kuna changamoto kwenye uuzaji, ni asilimia chache sana na ni watu wachache sana wanakuwa wako tayari kwenda kuuza kwenye mfumo huo ambao una faida. Hivyo nikawa nina maswali, kwa nini mkulima aende akauze sehemu ambayo haina faida? Kwa sababu kwa mwaka kuanzia 2013 kulikuwa kuna mtu ambaye ananunua mazao ambaye alikuwa ni Silverland, lakini baadaye akatoka akaenda kununua mazao yake ya soya Zambia, na anaenda kununua kitu ambacho tayari kimeshafanyiwa processing. Kwa maana hiyo kama sisi tunauza kwa level ya raw material, kwa nini yeye aende akanunue processing ambapo anaweza kufanya processing yeye mwenyewe? Kwa hiyo changamoto hiyo ikatufanya tuweze kujiuliza ni kwa nini yeye kama yeye anaamua kwenda kununua nje. Katika mtazamo huo tukapata majibu baada ya kufanya majadiliano na hao watu. Wakasema zamani kweli alikuwa ananunua na alikuwa anatoa vitu kama mbegu pamoja na fertilizer kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Lakini sasa hivi wakulima wa sasa hivi wamekuwa wakifanya uzalishaji kupitia mbegu zile zile ambazo zinajirudia. Kwa hiyo na kawaida mbegu unavyoirudia uzalishaji wake unakuwa unapungua. Kwa hiyo tukaangalia kumbe Silverland alikuwa ni mtu ambaye anaweza, ilikuwa ni kampuni ambayo inaweza kutupa faida.
Kama wakulima wadogo wadogo wakiendelea. Lakini changamoto ikawa kwamba baada ya yeye kuacha, kwa hiyo ni nini ambacho wakulima walikipata wakawa wamekata tamaa, uzalishaji wao ukawa ni kwa sababu hawana uhakika wa kesho ya soko. Kwa hiyo wakawa wanapata changamoto kwenye kufanya uzalishaji. Wengine wakahama kutoka kwenye uzalishaji wa soya kwenda kwenye uzalishaji wa mahindi. Kwa hiyo tukatazama tukajua kwamba kumbe ufanisi wa mkulima, ufanisi wa mkulima, mkulima mmoja na mkulima mwingine unatofautiana kwa kiwango cha asilimia 98. Asilimia 98 ya wakulima wanatofautiana kwenye ufanisi wa uzalishaji, hasa kwenye upande wa gharama, kutokana na nini? Kutokana na gharama kuwa kubwa. Yaani ufanisi wao unapungua kwa sababu kila mtu ana gharama yake kwa jinsi ambavyo inaonekana. Na ukiangalia gharama anazozi inkaa mkulima kufanya uzalishaji ni kubwa ukilinganisha na bei anayokuja kuuza. Kwa sababu kwa mwaka 2020, uzalishaji wa mwaka 2020 mkulima aliuza kilo moja kwa 700 mpaka 800, ambapo miaka ya nyuma alikuwa anauza kwa 2000 mpaka 2500 kipindi Silverland yupo. Kwa hiyo baada ya tu ya kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, gharama zikawa za tofauti. Basi katika ule uchunguzi wetu tukaangalia ni vipi ambavyo, ni vitu gani vinamshawishi mkulima aende kuuza. Tukaangalia upande wa umri, yamkini umri, yamkini ikawa ni elimu, yamkini ikawa ni kiwango cha uzalishaji, yamkini ikawa ni gharama za uzalishaji, yamkini ikawa ni bei ya soya. Baada ya kuwa tumeangalia tukaona kwamba kuna vitu vinne ambavyo, vitu vitano ambavyo vinasababisha mkulima afanye maamuzi ya kuuza mahali fulani, ambao kitu cha kwanza ni gharama za uzalishaji, cha pili ni ufanisi. Ina maana mkulima mwenye ufanisi mdogo ataona bidhaa yake itakuwa haiko katika kiwango kizuri kuweza kwenda kuuza kwa gharama fulani au kwenda kuuza kwenye mfumo fulani wa uzalishaji au wa masoko. Labda kwenye unakuta akipeleka kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani anakuta kwamba product yake inakuwa ni ina thamani ndogo. Ikisha kuwa na thamani ndogo anaweza kauziwa kwa gharama ndogo. Kwa hiyo anaona bora nikauza kwa mchuuzi mdogo mdogo. Lakini pia kwenye upande wa gharama, yamkini mkulima mwingine unakuta kwa wastani tumeangalia tukaona kwamba mkulima anakuta anauza anakaa sentimita kama 6 kutoka kwenye kilomita 6 kutoka kwenye eneo lake la uzalishaji. Kuzisafirisha zile soya kuzifikisha katika mahali ambapo anaenda kuuza, labda ni stakabadhi ghalani au chama cha msingi, yamkini ni gharama kuliko kuuza kwa mchuuzi mdogo mdogo. Na mkulima unakuta kwa wakati huo tunajua kwamba wakulima wadogo wadogo asilimia kubwa wanategemea kwamba anapouza ndo apate pesa. Kwa hiyo wakati wa uzalishaji ya mara nyingi anakuwa hana pesa kubwa sana hivyo kwa ajili ya kufanya uzalishaji. Kwa hiyo anaamua asingie gharama auze. Lakini pia tumeona katika uzalishaji wa mkulima anaweza akawa amezalisha kwenye eneo dogo. Kama amezalisha kwa eneo dogo, kiwango anachokipata ni kidogo. Kwa hiyo kama ni kiwango kidogo, hawezi kwenda kusafirisha labda kilo 50 tuchukulie, kwenda kusafirisha kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na kwa kawaida mfumo wa stakabadhi ghalani unaanzia tani kuweza kutunza. Sasa soya inayozalishwa Tanzania kwa wakulima wadogo wadogo kwa viwango vidogo vya maeneo, unakuta ukikusanya unaweza usifike tani kadhaa ambazo zinaweza zikatunzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo unakuta mfumo wa stakabadhi ghalani unakuwa hauwafevi tena watu wakulima wadogo wadogo. Lakini pia hata Silverland anadai kwamba bado yupo na anatamani kununua, lakini yeye changamoto yake anakuambia kwamba kuenda kufuata kwa mkulima tani moja akibeba gari la tani 100 au tani 1000 inakuwa ni gharama pia kwake. Kwa hiyo kumekuwa kuna onekana kwamba utafiti umekuja kupata jibu kwamba kunakuwa kuna linkage mahali, yani hakuna daraja kati ya mnunuzi na mkulima. Mkulima kumfikia mnunuzi ni gharama, mnunuzi kumfata mkulima ni gharama. Kwa hiyo kunakuja kunapata changamoto. Kwa hiyo hata kama hakuna ufanisi, tunaweza tukaenda kwa wakulima tukawasaidia baadhi ya mbegu pamoja na vitendea kazi kwa ajili ya uzalishaji.
Serikali ikafanya hivyo. Ni kitu ambacho kimoja ambacho nimekitolea kama recommendation kwamba kifanyike. Lakini japokuwa watasisitizwa kuongeza ufanisi kwenye uzalishaji na kupunguziwa gharama kwa kupewa vitendea kazi vya uzalishaji, bado swala la wao kuwafikia wakulima, kwa wakulima kuwafikia wazalishaji, wanunuzi na wanunuzi kuwafikia wakulima bado lina nafasi. Hivyo tufanye nini? Ndio likawa kama kwamba kama kutatokea kuna chance yoyote au kuna uwepo wa kuweza kufanya utafiti tena zaidi ili tupate kujua ni nini kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuweka daraja kati ya uzalishaji na masoko ili zao la soya liwe lina faida ndani ya nchi, lakini pia liwe na faida nje ya nchi. Yaani mkulima akiuza ndani ya nchi apate faida, lakini pia tuwe na uwezo wa kuzalisha kingi kwenda nje ya nchi tena kwa faida. Tena kukizingatia uthamani ukawa ni mzuri, akauza kwa gharama nzuri, akatumia gharama chache kwenye gharama zake za uzalishaji, lakini price yake ikawa ni ile ambayo ni nzuri. Yaani kwa maana hiyo anachokuwa anakipata kikawa ni kinampa faida, lakini pia kile anachokipata kisiwe ni msimu mmoja tu kikampa faida, ila kikawe ni misimu yote, kukawe kuna mategemeo ya misimu yote ijayo akawa anapata faida. Kwa hiyo hapo ndo utafiti ambapo ulipata majibu kwamba hakuna daraja kati ya hivyo, na ukasuggest kwamba kinachotakiwa utafiti mwingine ufanyike ili iweze kupata solution ya hichi kitu kwa upande wa uzalishaji wa soya. Asanteni.